Na mtazamaji, ukitazama hapa ni Nyeri DCI Headquarters, ambapo tumetaka kujua tu ni kipi ambacho kiliweza kufanyika katika matanga yaliyokuwa Limuru. Haswa ni nini ambacho kilifanyika, ndivyo watu wakakuwa wanaandama gari la aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua na kuweza mpaka kulivunja vunja gari lile pamoja na kumlipiga mawe. Na sasa habari ambazo zimegonga vichwa vya habari ni kuwa kuna mtu mmoja ambaye alibana jina lake ambalo alifanya na pale na kuweza kulipa vijana pesa, ndivyo vijana wakaamua kwenda katika matanga yale na kuleta vurugu. Naam, na vile vile hivyo ndivyo vijana wale waliweza kupewa pesa na kuweza kuharibu vitu pale hivyo kwenye matanga, na hata wakaweza kusumbua sana, na wana DCI wameweza kuamua kukuja hapa hivi Nyeri na kuweza kubembeleza na kubembelezea ili kuweza tu kujua ni kipi ama ni nini ambacho hasa kiliweza kufanyika eneo lile, na wameweza kugundua ni nini. Na hivi pia pale manyuma, nikikurudisha tu nyuma kidogo, ni kuwa aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kupeleka malalamishi pale hivyo mahakamani na kuweza kupeleka kuweza kusema ni mbona watu hao hawakuweza kuchukuliwa hatua ama kukamatwa. Na sasa hiyo story imeweza kuleta shida zaidi, na ni kwa nini wanamwandama tu naibu wa rais ama aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Anasema tu why ni yeye tu ndiye anaandamwa usiku na mchana, kwa sababu mambo haya yalifanyika pale hivyo, ni vitu vingi ambazo ziliweza kuharibiwa pale hivyo kwenye matanga. Kuna viti ambazo zilivunjwa, gari lake mpaka likavunjwa vunjwa likaharibiwa, mambo yakakuwa si mambo ya kawaida pale hivyo. Sasa wana DCI ambao wako eneo hili wanajaribu kuchunguza tu ni nani ama ni yupi mwanasiasa yupi ambaye aliweza kujitolea kutoa pesa na kulipa vijana kuweza kwenda kumvamia aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Na bado tuko hapa kwa hapa na bado tunakufuatilia historia tuweze tu kujua ni nini haswa, tunataka tujue ni kipi ambacho kinakula naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Sikiza mama huyu ambavyo anavyozungumza hapa hivi.
Kuuza mandazi, vijana wadogo wadogo wa kuuza kahawa wanashikwa, wanapelekwa kwa DCI, wanaambiwa waandike statement kwa nini walikuwa wanaenda mazishi. Kwani siku hizi tutakuwa tunaomba ruhusa kwenda mazishi? Tutakuwa tunaomba ruhusa kwenda kanisa? No, it's getting out of hand, and that is why we are here. And we need the world to know what is going on. People are getting intimidated every day, abducted every day. Jana nilipigiwa simu na mama ako Ruai, akaniambia mtoto wake alipotea hivyo tu, mtoto anaitwa Shehe alipotea tu hivyo, hajapatikana for about 6 months now. And nobody speaks, nobody is bothered. Mama Shege hana nguvu ya kuongea. Sisi ambao tuko na nguvu ya kuongea lazima tutaongea. Kwa hivyo tunasema si lazima twende kotini ndio tuwe uhuru, sababu katiba yetu ya Kenya imetupatia nafasi ya kuwa huru katika Kenya yetu. We are not going to be running to court every day to get orders to allow us to go to church, to get orders to go to funerals, to get orders to go to weddings. No, the Kenyan constitution has given us our rights, and our rights must be protected. And therefore, I want to address the police of this country. I want to remind them that the Constitution of Kenya has given them the mandate to do their work, but they are not mandated to interfere with religious and cultural and social activities of Kenyans. Hatutaacha kwenda mazishi kwa sababu polisi wanatushika. Hatutaacha kwenda kanisa kwa sababu wahubiri wanakatwa ama sisi tunakatwa. That must stop. Number two, Kenya is now becoming a police state where everything has to be sanctioned by the police. Niliambiwa na rafiki yangu mwingine hapa amefanya pre-wedding pale Kiambu, ati akaletewa barua na DC kuambiwa ati usifanye pre-wedding party. Hatutakuwa tunafanya pre-weddings kwa sababu this is a police issue now. No, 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 no. Kwa hivyo tumekuja hapa kuprotest, we are protesting. Karungo must be allowed to serve the people of Kiambu. If he has any issue to do with the police, he deserves to go to the nearest police station where he can afford. You can imagine, hata tulikuwa tunamfanyia fundraiser ya mafuta kwa sababu simu zake zote zimechanganyika, akaunti yake hawezi access, so we can only fundraise to give him fuel to come to Nyeri. This is not going to be acceptable. We are not going to keep quiet anymore. Things are not okay. I want to understand why this kind of mistreatment and harassment is happening especially to the people of the mountain.
Yeah, and we want our freedom back. We want to do our cultural events. We want to do our weddings. We want to attend to funerals. We want to go to church without further police interference. Ma DC na machief waambiwe hata wao ni binadamu. And power is transient. Today they are using power to intimidate leaders. Tomorrow it will be them. Kwa hivyo tuko hapa.
Gikuyu, Gikuyu.
Yeah.
Considering the threats currently in the country, where does this leave the leaders
No, we have just said that we are feeling a little bit unsafe. We are now talking on WhatsApps. We cannot call each other using the normal phones because our phones are tapped, our phones are interfered with. We are fearing even when we go. Like for me, I'm a woman, I'm a mother, I go to buy milk, I go to buy sukuma wiki. We are fearing because we don't know what is being planned around our lives. We are targeted. And this must stop. Let me tell you, coming out strongly to support Rigathi Gachagua doesn't mean that we supported a witch, doesn't mean that we supported a criminal. Even if he was a criminal, he is our son. That is why we have come forward with Karungo, because he's also our son. And we cannot be intimidated and be taken to the cycles of intimidation just because we came out and supported Rigathi Gachagua. And this is nonsense. And it must stop. We have a constitution, and I personally made that constitution. And I'm not going to keep quiet when we are being harassed. We are not going to keep quiet when our children are being abducted every day. Kuna kijana anauza kahawa kwa soko. Kijana kwa sababu aliandika, alisema kwa hizi mitandao ya kwamba aliona wale watu walivamia kule Limuru kwa mazishi. Kijana birika zake zimechomwa, zimeharibiwa, vitu zake zimeharibiwa. Kijana amekuwa intimidated by the policemen. Kijana wa kuuza kahawa kwa soko, mnamuuliza nini? Kijana wa kuchoma mitura, mnamuuliza nini? If really you have to harass people, then harass leaders, but leave the Kenyans alone to hustlers to do their jobs. This must stop, and we are saying it, it must stop. And we are going to scream loudest. Tukitoka hapa tunaenda kuripoti kila ofisi ambayo inahusika. We must put them on notice. This must stop. Let Karungo wa Thang'wa, let Wamuchomba, let Senator Nyutu, let Senator Methu, let Kawanjiru, and the rest of the people, the leaders, let them do their job because we have a mandate given by the people of Kenya through the power of the vote. And you will not stop us from. Do you want to tell us now hatutakuwa tunaenda mazishi kwa sababu kuna jamaa amekasirika? Hatutakuwa tunazika watu wetu, hatutakuwa tunaenda harambee kanisani, ama hatutaenda kuworship kanisa kwa sababu kuna jamaa moja amekasirika? Hapana. Hapana, sisi si mapepo. Tuliambiwa sisi ni mapepo. We are not mapepo. We are human beings. We are Christian. Mimi nimeokoka na kulanga ile sadaka inaitwa sakramenti. Mimi nakulanga hiyo. Nimeokoka. Sasa mtu ambaye amesema mimi nakulanga, sikuli sadaka, nakula sakramenti. Kanisa wa AIPCA. Sasa kwa hiyo mtu kusema mimi niko na pepo sababu nimepiga.